Okay. Kwanza kabisa mimi nawashauri wasanii, unapoonekana na kampuni fulani kuitwa kufanya kazi au kuwa ambassador wa ile kampuni, kwanza uheshimu, kwa sababu tayari tuko wasanii wengi sana, lakini unapopata nafasi wewe ifanye ile kitu, yani kile kitu, ile bidhaa ni ya kwako first of all. Ndio maana mimi unioni kwenye balozi nyingi sana, nakataa kwa sababu nataka kukiamini kitu kwanza. Nikiamini, nikijue, niijue kampuni pia, kwa sababu kuna kampuni nyingine of course longolongo. Kwa hiyo ukiingiza jina lako wewe kama star tayari unajaribia mambo mengi. Kwa hiyo unaiamini kwanza kampuni, unaiheshimu kampuni, unaiheshimu bidhaa, unaibeba kama ya kwako. Rule number 1. Number 2, ukishaibeba kama ya kwako, unajua sometimes unakuta msanii akishapewa ule uambassador, akisha sign akachukua cha kwake, anakuwa tayari anaona haifuatilii tena, azingatii. Pale tunawavunja moyo wawekezaji, tunawavunja moyo matajiri. Lakini endapo umeshapata ule ubalozi alafu ukaibeba ile product kwamba ni ya kwako, tayari unawapa moyo hata watu wengine, kwa sababu hawa ni makampuni yanajuana. Let's say mimi nimefanya labda uambassador, let's say wa diaper, sawa? Wanauliza au wanaangalia matokeo, je, vipi na najitokeza vipi, naisimamia vipi ile product, nafanya nini? Ndio maana wengine wanakuja. Lakini wakianza kusikia kwamba CV mbovu, umepewa bidhaa, lakini baada ya kusaini wewe umeanza yani unaitwa labda kwenye kazi, hautokei, haufanyi nini. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo wasanii tunatakiwa tuviangalie sana, kwa sababu hizi hela pekee tunazozipata hazitutoshi, lakini hivi vitu ambavyo tunaitwa kuwa balozi vinatupush sana, vinatusaidia sana katika mambo yetu ya kuendeleza familia na kulisha familia na vitu kama hivyo. So ushauri wangu ni msanii, ukipewa bidhaa isimamie, iheshimu, afu kumbuka kwamba kuna nani, kuna fulani, kuna fulani, nani ni wakubwa kuliko wewe, lakini hawajapata, umepata wewe. Kwa hiyo kikubwa ni kuheshimu bidhaa ya mtu na kuipokea kama ya kwako. Of course mimi ni mfanya biashara, as wote mnajua kwamba nilipotokea nilikuwa machinga, si ndio? Nafanya sales and marketing barabarani. Kwa hiyo tayari ninaheshimu pesa, ninaijua pesa, ninaijua biashara. Kwa hiyo ndo tayari ninapopokea ubalozi lazima kwanza niupende, niipende bidhaa ndo niikubali. Nisipoikubali siwezi kuifanyia kazi. Nisipoiheshimu siwezi kuifanyia kazi, wala wale hawawezi kuona tena wakanichukua tena au kampuni nyingine ikanichukua. Kwa kikubwa tu wasanii, hata kama wewe una jina gani, tayari ushapokea hela ya mtu, ushakuwa balozi, fanya kile kitu ambacho umesaini na umekubaliana na watu. Huo ndio ushauri wangu, na mimi ndio kitu ambacho kinanibeba. Yeah.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.